New here, karibu, karibu sana. Ninaitwa Patricia. So today we'll be having a very different kind of setting. We'll be having a practical dialogue with one of my students. Let me take this opportunity to welcome her and introduce herself. And by the way, we'll be using Swahili from the beginning to the end. Karibu sana Nuru, jitambulishe, wewe ni nani?
Mm, mm,
Unatoka wapi? Na unafanya nini hapa Korea?
mm.
Kisha tutaendelea.
Sawa, asante mwalimu.
Karibu.
Jina langu ni Nuru, nimetoka Korea. Sasa naishi Gyeonggi-do katika mji wa Bucheon.
Oh.
Hapo nafanya kazi ni mwalimu.
Oh, sawa sawa. Sasa hapa tumekutana walimu. Mimi ni mwalimu na Nuru ni mwalimu. Walimu tumekutana. Karibu sana Nuru.
Asante.
Ninafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Na mimi pia nimefurahi.
Unajua sana Kiswahili. Ulijifunza mwaka gani Kiswahili?
Nilianza kujifunza Kiswahili mwaka 2013.
2013, miaka 7 iliyopita. Oh, ndio maana unajua unaongea Kiswahili vizuri sana.
Nilijitahidi.
Ah, umefanya vizuri.
Asante.
Umefanya vizuri sana. Kwa nini uliamua kujifunza Kiswahili?
Mimi ni mwalimu wa hesabu. Nilifanya kazi ya kujitolea katika Tanzania.
Oh.
Kwa hiyo nilisoma kwa bidii ile wanafunzi wangu wanielewe vizuri.
Oh, sawa sawa. Sasa Nuru ni mwalimu wa hesabu, mwalimu wa hisabati. Aliamua kujifunza Kiswahili ili aweze kwenda Tanzania kujitolea kuwafundisha wanafunzi nchini Tanzania hesabu. Oh, au tunaweza kusema hisabati. Oh, ulikuwa mkoa gani nchini Tanzania?
Niliishi mkoa Mtwara.
Mtwara. Napajua Mtwara, nimewahi kuishi Mtwara miaka 2.
Kweli? Kweli?
Ndiyo.
Kumbe.
Nilikuwa Mtwara katika chuo cha ualimu Mtwara. Nilikuwa pale miaka 2 nikijifunza ualimu. Baada ya hapo nikarudi Dar es Salaam.
Safi.
Unapajua Dar es Salaam?
Ndiyo najua.
Oh.
Safi sana.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa Mtwara miaka 2 kisha nikarudi Dar es Salaam kuendelea na kazi ya ualimu.
Safi sana.
Ah, ninafurahi sana kufahamu kwamba uliishi Mtwara.
Ndiyo.
Ulifundisha katika shule gani? Unaweza kukumbuka jina la shule?
Shangani Secondary School. Karibu na TTC.
Shangani. Shangani ni jirani na Mtwara chuo cha ualimu.
Ndio.
Ah, ila ulikuwa mwaka gani pale?
2014 na 5.
Ah, mimi nilikuwa nimeshamaliza. Ah, sawa sawa. Mwaka huu 2014, 2015 nilikuwa hapa Korea. Wewe ulikuwa Tanzania.
Kweli. Mabadiliko.
Mabadiliko, tulipishana. Wewe upo Tanzania, mimi nimekuja Korea.
Kweli kweli.
Unaionaje Tanzania?
Tanzania ni nzuri sana.
Nchi nzuri sana.
Bahari safi, kuna miti mingi na Watanzania ni wakarimu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Alafu Watanzania ni wote wanaishi kama familia moja.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata mimi pia nilipoishi Tanzania nilijisikia kama mimi ni Mtanzania.
Ni kweli kabisa. Anachoongea ni kweli kabisa. Tanzania ni nchi nzuri, ni nchi yenye utulivu, ni nchi yenye amani na watu wake wanaishi kwa pamoja kama vile ni familia moja.
Kweli. Kweli.
Tunaishi katika ujamaa. Aisee, ni kweli uliipenda Tanzania ulivyoishi miaka 2?
Sana sana, miaka 2.
Unatamani kurudi Tanzania tena?
Ndiyo.
Yeah! Vizuri sana. Ninafurahi kusikia hivyo. Sasa leo nitakuwa nakuuliza baadhi ya maswali kujua kama unakumbuka vizuri Kiswahili, ila unaonekana upo vizuri kwenye Kiswahili, unaongea Kiswahili vizuri sana. Ninaamini hautakosea.
Aya, asante.
Nina baadhi ya maswali nimeagawa katika sehemu tatu. Nitakupa neno moja baada ya neno na neno lingine. Nitakupa neno moja, utaniambia hili neno linaelezea wakati gani. Kisha utatunga sentensi kwa kutumia neno hilo.
Sawa.
Sasa maneno hayo ni yafuatayo. Anapika.
Anaimba na anafundisha.
Mm. Mm.
Haya ni maneno matatu.
Mm.
Anapika, anaimba na anafundisha.
Mm. Mm. Mm.
Maneno haya unaweza ukaniambia yapo katika wakati gani?
Wakati wa sasa. Mm.
Wakati wa sasa. Vizuri sana, wakati wa sasa.
Mm.
Anapika. Hiyo inamaanisha kwamba hicho kitendo kinatokea wakati wa sasa, wakati uliopo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naomba utunge sentensi kwa kutumia neno anapika.
Mm. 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 Mama anapika chakula cha tamu sana. Mm.
Mama anapika chakula kitamu sana.
Tamu sana. Mm.
Mama anapika chakula kitamu sana. Vizuri sana.
Asante.
Neno lingine anaimba.
Anaimba Harmonize anaimba nyimbo mpya.
Unampenda Harmonize?
Mm.
I say vizuri sana.
Mm.
Harmonize anaimba nyimbo mpya.
Eh, mpya. Eh.
Vizuri sana. Unanifurahisha Nuru. Anafundisha.
Anafundisha. Baba anafundisha mtoto kucheza mpira.
Baba anafundisha mtoto kucheza mpira.
Mm.
Vizuri sana. Sasa hizi ni sentensi zipo katika wakati uliopo.
Mm. Uliopio. Uliopo.
Wakati uliopo, wakati wa sasa.
Eh. Mm.
Wakati wa sasa.
Sasa. Mm.
Wakati uliopo au wakati wa sasa.
Sasa.
Vizuri sana.
Mm.
Sasa swali lingine ninakupa maneno haya matatu uniambie yapo katika wakati gani.
Mm. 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 Mm.
Atasafiri, atasubiri, atakuja.
Mm. Mm. Mm.
Maneno haya yapo katika wakati gani?
Hii ni wakati ya baadaye au wakati ya ujayo.
Wakati wa baadaye au wakati ujao.
Mm.
Sawa sawa, vizuri. Upo vizuri sana. Atasafiri, atasubiri na atakuja.
Mm. Mm.
Maneno haya yapo katika wakati ujao.
Mm. Mm. Mm.
Naomba utunge sentensi kwa kutumia neno atasafiri.
Mm. Mm. Kaka atasafiri kesho kwa kutumia gari lake.
Wow, vizuri sana.
Mm.
Kaka atasafiri kesho kwa kutumia gari lake.
Eh, eh.
Vizuri sana. Atasubiri.
Mama atasubiri mpaka nirudi. Mm.
Vizuri sana. Mama atasubiri mpaka nirudi.
Mm. Mm.
Vizuri sana. Neno lingine atakuja.
Mm. Atakuja, atakuja. Mgeni atakuja Jumatatu. Mm.
Mgeni atakuja Jumatatu. Vizuri sana.
Eh.
Nuru unanifurahisha vizuri. Unajua Kiswahili vizuri sana.
Asante.
Swali la mwisho, nakupa maneno mengine matatu uyatungie sentensi.
Mm. Mm.
Kabla ya hapo utaniambia yapo katika wakati gani.
Mm. Mm. Mm.
Aliniambia, aliondoka, alikula.
Mm. Mm. Mm.
Aliniambia, aliondoka, alikula, alikula.
Mm. Alikuja, alikula. Aha.
Maneno haya yapo katika wakati gani?
Mm. Wote wakati ya iliyopita.
Wakati uliopita.
Uliopita. Eh.
Vizuri sana. Aliniambia, aliondoka na alikula.
Eh. Mpaka alikuja.
Alikula.
Alikula. Mm.
Naomba unitungie sentensi kwa kutumia neno aliniambia.
Mm. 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 Aliniambia. Mama aliniambia kesho tutaenda bichi.
Beach ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili tunasemaje?
Ah, baharini, baharini.
Ufukweni.
Ufukeni. Ah, ufukeni. Mm.
Ufukweni.
Ufukeni. Mm.
Vizuri sana. Mama aliniambia kesho tutakwenda ufukweni.
Mama aliniambia kesho tutakwenda ufukoni. Ufukeni.
Vizuri sana.
Mm.
Vizuri sana. Aliondoka.
Aliondoka. Mm. Aliondoka. Aliondoka. Mm. Baba yangu, baba aliondoka jana ghafla.
Vizuri sana. Baba yangu aliondoka jana ghafla. Vizuri sana. Neno la mwisho ni alikula.
Alikula. Mtoto alikula chakula kitamu sana.
Vizuri sana. Mtoto alikula chakula kitamu sana. Aise, Nuru, unaongea Kiswahili vizuri sana. Nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Asante. Na mimi pia nimefurahi.
Ni mazungumzo mazuri, inaonyesha kwamba bado unakumbuka Kiswahili.
Kwa sababu ya na siku moja moja naangalia kipindi chako.
Oh, vizuri sana. Asante sana Nuru kwa kuwa nami siku ya leo. Nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye kipindi hiki cha Kiswahili. Ninatumaini utakuwa nami tena, tutafanya tena vipindi vingine zaidi na zaidi wakati mwingine.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Na mimi pia nimefurahi na asante sana mwalimu.
Karibu tena wakati mwingine.
Haya.
Kwaherini, tutaonana siku nyingine.
Kwaherini, tutaonana siku nyingine.